Kuna mwanamke ambaye anasema mimi nadhani hapa mume wangu kidogo anajaribu kuniweka mtegoni.
Yes. Mhm.
Alimwambia wamekuwa katika ndoa kwa miaka 5 sasa.
Yes.
Akaja nyumbani akamwambia, nimegundua kuwa mimi like, siwezi kupa mimba ila nakupa ruhusa.
Yes.
Nenda ukazae na mtu yoyote kule nje. Don't tell me who the father of that child is.
Usiniambie, yes.
Usiniambie, nisiwahi jua. Ila nakuruhusu nenda ukapewe mimba uje tumlee mtoto kama mtoto wetu.
Mhm. Yes.
Yeah, because mimi nimeambiwa kuwa siwezi. Hii shida hata si wewe, ni mimi.
Mhm.
Siwezi kupeana mimba.
Yes.
Yeah.
Ehe.
Sasa mke anasema anashuku hapa kidogo anawekewa mtego.
Hapo anawekewa mtego.
You think?
Sikudanganya, hapo ni mtego anawekewa huyo.
Why would you say that?
Asijaribu.
Mbona?
Ukubali tu ati enda tu uzae na mtu yeyote huko.
Eh, ndio uzae na mtu yoyote tu huko, usiniambie ni mtoto wa nani.
Yaani
Wewe pata tu mimba.
ni kama tukwambia mtu enda ufanye mambo huko nje.
Yes.
Yeah.
Ndio namwambia actually.
Upate mimba ukuje uzae.
Ukuje uzae, tulee mtoto kama wetu.
Ai. Anadanganywa huyo, mimi nashuku huyo amewekwa kwa mtego.
Maanake sina uwezo. You think?
Mm.
Ha? Maoni ya Munai hayo.
Yes.
Sijui unasemaje wewe.
Mm.
Mume anamwambia mke wake miaka 5 hajakuwa na mtoto, akakuja nyumbani akamwambia kuwa nakupa ruhusa, pata mimba na mtu yoyote kule nje, njoo. Usiniambie babake ni nani. Wewe pata tu mimba, shika mimba ndio tumlee kama mtoto wetu because I cannot be able to make you pregnant.
Sasa imagine sasa mimi ni bwana yako.
Yes.
Nimekuja pale, nimeambiwa oh, nikuje nikuelezee.
Yeah.
Sasa hivi vile mambo iko, mimi jenerali mwenyewe chokoo machokoo, siwezi maneno, enda kwa Jared.
Mm-hmm. Eh.
Mm.
At least hajamwambia ile kwa mtu specific.
Enda kwa Jared akishindwa, enda tujaribu hisia.
Eh. Enda kwa Dan. Yes.
Akishindwa, hapa hapana kwa beki hapana, hapana kwa beki hapana.
Beki. Pana na Beki.
Enda kwa we.
Tuva. Eh?
Wala hiyo ni mtego.
Enda.
Mtego.
Hebu tumie maoni yako. Je, ni mtego kutoka kwa mume wake ama kwa kweli the husband means well kuwa anaweza kupata mtoto na mtu mwingine kule nje?
Labda ikuwe na kikao.
Eh.
Wazazi pande zote.
Okay.
Hata pasta.
Lakini sasa labda huenda hataki watu wajue kuwa hana uwezo wa kupenda mtoto Munai.
Ah, asikubali hapo.
You know.
Asikubali.
Wacha tusikie msikilizaji anasema vipi. Ni mtego au si mtego?
Kama inaweza, mtoto mnaweza adapt.
Ehe. He's opted to use another different way.
Eh?
0722200730, ukipenda pia 07.